Wasionijua naitwa Projestus Tegamaisho, diwani mstaafu wa kata ya Kyaka, mwenyekiti mstaafu wa wilaya ya Misenyi, halmashauri ya wilaya ya Misenyi, na aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Nkenge, kura za kutosha. Mheshimiwa Wanakyaka, mimi niligombea ubunge na kura Kyaka mlinipa za kutosha, lakini kijimbo Florent alinizidi. Nakiri kwamba wote tulikuwa wanaume lakini tukazidiana. Na nakumbuka Mheshimiwa Florent Kyombo kwenye baraza alilofunga, tulikubaliana kwenye baraza kwamba nikikushinda uniunge mkono, ukinishinda nikuunge mkono. Mkuu, nimekubali kukuunga mkono, uko sawa sawa. Na huo ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kugombea haikuwa dhambi, lakini ukishashindwa ukubali matokeo. Hakuniibia kura, nilishinda. Nimesalimu amri, tumuunge mkono, maendeleo ya Kyaka na wilaya yetu yaweze kwenda. Hilo ndilo jambo la msingi. Lakini unapogombea alafu ukanuna, mara unahama chama, mara unaenda kingine, wewe hufai kuwa kiongozi. Hapa sikuamini kama tungekuwa na upinzani, sikuamini. Kwa sababu Wanakyaka mlifanya uchaguzi nyinyi na akina Pidi wamegombea, lakini mkasema Jawili anatosha, na chama kikarudisha Jawili mliye mpendekeza nyinyi. Kwa hiyo yule anayesema ameletwa na Tegamaisho ni mkutano mkuu wa kata ya Kyaka na Wanakyaka ndio wamemchagua Jawili. Uongo kweli? Kwa hiyo kisha maliza ukaanza kununa, mara unazunguka, mara unaenda huku, wewe hutoshi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaambie natosha. Mheshimiwa Kyombo, nimesha kutafutia kura sehemu nyingi za ndio, na hakuna ambako nishawahi kupepesa maneno wala wapi. Nitosha si kutosha. Sasa njia pekee ya kuweza kufanya vizuri, haya mafiga matatu yawekeni Kyaka, tutengeneze rekodi ya Kyaka kwamba tuna msimamo. Tumchague Mama Samia, tumchague Kyombo, tumchague Jawili, basi tuwaache watuletee maendeleo. Pale ambako Kyaka mimi nimefika, wao wazidi zaidi.